Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru. Hakika shukrani ziwaendee wote walioandaa shughuli hii. Kwa niaba ya walezi wote tunasema Allah akulipeni yaliyo heri duniani na akhera, kwani ni jambo jema la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Lakini pia napenda kutoa shukrani kwa viongozi, kwa wanangu au kuwapongeza vijana wetu ambao wamehitimu wakitaraji kufanya mtihani hivi karibuni. Hakika Mwenyezi Mungu amekulindeni, amekuteteeni hadi leo tuna uhai, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini wanangu, mengi yameshasemwa na wahadhiri waliotangulia. Mimi tu naweza kuongeza kusema kwamba mnaelekea katika jamii. Tunataraji nyinyi ndio Alshababi, kwamba nyinyi ndio vijana ambao mnaenda kutumikia umma, kwamba jamii hiyo inakutegemeeni nyinyi kwa fikra, nguvu na tabia zilizo njema kama viigizo kwa jamii zetu. Lakini napenda kuwahusia kama Allah alivyotuhusia katika Sura Fatir aya ya 5 hadi ya 6, akasema: enyi watu, bila shaka ahadi ya Mwenyezi Mungu ni haki, basi yasikuhadaieni maisha ya dunia, wala yule mwovu Ibilisi asikudanganyeni juu ya Allah. Tunaenda kukutana na changamoto nyingi sana katika jamii zetu. Watoto wangu, naomba tuwe makini. Hakika Mwenyezi Mungu ameendelea kutuhusia pia katika surati Muhammad aya ya 7, amesema: enyi mlioamini, mkinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, basi naye atatunusuru. Tukawe sisi kiigizo chema. Tumefundishwa mashuleni elimu ya mazingira pamoja na kumtambua Allah au Mwenyezi Mungu. Basi tukatende yale mazuri tuliyofundishwa na walimu wetu. Lakini kuna mwalimu mbaya, baada ya walimu wetu kutufundisha, ndio hicho nataka niseme, kuna mwalimu mbaya sasa hivi anaitwa utandawazi. Utandawazi tunatakiwa tupembue, yapo yaliyo mazuri tunaposoma, tunafanya mengine, lakini katika maadili sehemu kubwa utandawazi umekuwa ni chachu ya maasi. Tuliofundishwa ni mengi mazuri, tukayatumie. Tumeambiwa na Mwenyezi Mungu, hakika maisha ya dunia ni mchezo na upuuzi. Kama mkiamini na kujilinda na mabaya, Mwenyezi Mungu atakupeni ujira wenu. Adunia mataul ghurur, tumeambiwa dunia ni yenye kujaa starehe. Dunia ni yenye kujaa starehe, lakini starehe hiyo hatima yake ni kutupeleka pabaya. Napenda niwape zawadi watoto wangu wanaohitimu, lakini pamoja na wale wanaoendelea kusoma. Nawapa zawadi Surat Ahzabi aya ya 35. Mwenyezi Mungu ametuasa kwa kusema kwamba hakika wanaume wenye kufuata nguzo za Uislamu na wanawake wenye kufuata nguzo za Uislamu, hakika ya wanaume wenye kuamini vizuri nguzo za imani na wanawake wenye kuamini vizuri nguzo za imani, wanaume wenye kusema ukweli na wakawa na subira, na wanawake wenye kusema ukweli na wakawa na subira. Hakika wanaume wenye kujihifadhi na wanawake Wenye kujihifadhi. Na mwisho anasema wanaume wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi na wanawake wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Mwenyezi Mungu amesema kwamba nimewaandalia msamaha na ujira ulio mkubwa. Tumefundishwa nguzo za hisani, nguzo za imani, nguzo za Uislamu, lakini pia tumehusiwa sana kuwa na subira. Wanangu, katika jamii kuna changamoto nyingi. Tutamaliza shule, lakini tutaona pengine tukijichanganya ndipo tutakapokuwa tumefanikiwa, lakini kumbe sivyo. Basi tukayatumie maneno haya, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuletea kitabu chake, ni haki tukitumie. Nasema kwa hayo, Allah afanyie wepesi katika mitihani